Wananchi wa jimbo la Wingwi kisiwani Pemba wametakiwa kuendelea kuunga mkono kwa kuthamini jitihada za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuboresha sekta ya elimu. Afisa elimu wilaya ya Micheweni Ismail Ali Hamadi ameyasema hayo kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo baada ya kukabidhi msingi, yani foundation ya skuli ya maandalizi iliyojengwa na nguvu za wananchi wa shehia ya Sizini na Mapofu pamoja na kutumia mfuko wa kuchochea maendeleo ya mbunge wa jimbo hilo.
Pia yaja hii linaweza likatusaidia sana, na nyinyi mlifikiri kwamba kwa sababu hizo mkaanzisha skuli mnafanya jambo la maana mno. Nakumbuka kuna siku mpaka kaka yangu huyu alikuja tukakaribia kugombana, tukamwambia tushaanzisha skuli ya maandalizi pale Mapofu na ishaongezwa vyumba vingi, watoto wende pale. Akawa anaambia kwamba pale ni mbali kulingana na ile barabara. Kwa hiyo kuna siku tukatoleana maneno, lakini kwa lengo la kujenga wale watoto ikabidi waondoke pale waende kule. Mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mwakilishi, niliwahi kuwaarifu mimi, tukakutana kikao kimoja na mheshimiwa katibu mkuu wetu wa Wizara ya Elimu aliyekuwepo yule kabla ya huyu. Tukazungumza maendeleo, tukaizungumza skuli ya maandalizi ya Kiislamu Mapofu. Mheshimiwa mbunge akachangia, mheshimiwa mwakilishi hapa hayupo lakini malaika wake wapo, na yeye akachangia ikapatikana. Sasa hivi karibuni tukaamua kwamba pale badala ya darasa la maandalizi na darasa la kwanza watoto wasome pale pale, na tayari tulikuwa tushawabakisha wale watoto. Lakini mambo yakenda, nyinyi wazee nafikiri hamkuwa tayari, ikabidi lile darasa mwezi uliopita tukaliondoa tukalipeleka skuli ya Simai. Na sababu moja kubwa ni kwamba lile eneo pale halitoshi. Hata ukichukua darasa la kwanza na la pili, kwa uzazi Mwenyezi Mungu aliotujalia na atuzidishie, na aliye na mke mmoja awe wawili, na nyie waume zenu wakiongeza msikasirike, kwa sababu tutaka tuongeze umati huu inshallah. Skuli hii pindipo itamaliza kwa haraka, munao uwezo wa kusema watoto wetu hapa wa maandalizi wasome hapa na wa msingi wasome hapa, kwa sababu mwajua umuhimu wa elimu. Kuna wengine hapa waliwahi kuhama wakaenda zao Katanga huko majani mapana kujitafutia elimu. Leo kuona kwamba watoto watapata hapa elimu kironjo ni jambo la kushukuru sana. Sheikh Abdalla mwenzangu sana, na tulitoka mbali. Sasa naijua ile ziki ya watoto wetu dunia hii kutoka hapa kwenda kule Mapofu au kwenda Simai. Pindipo skuli yetu hii tutaiendeleza, na madamu tumekubali kuianzisha lazima tukubali na kuiendeleza. Na kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya niseme kwamba serikali ya wilaya itaunga mkono jitihada hizi kwa hali na mali. Lakini kwa upande wa pili wa wizara, nikiwa kama afisa elimu wilaya, Mheshimiwa mwakilishi hapa hayupo, lakini nataka niseme kitu kwamba katika mapambano haya ya kufanya jambo muhimu kama hili la elimu, watakuja watu wa aina mbalimbali. Nyinyi nawaomba muwe kitu kimoja. Hata wakija hawa viongozi wa siasa wasije wakawafanya musiwe kitu kimoja, kwa sababu jambo hili halina chama. Ni elimu ni muhimu, elimu itamfaa yoyote, elimu ni lazima kwa mke na mume. Ili tuendelee, ili tupate maendeleo ya sekta nyingine, lazima tuwe vizuri kwenye elimu.
Mapema mbunge wa jimbo la Wingwi Mheshimiwa Omar Issa Kombo amesema kujengwa skuli ya maandalizi katika maeneo hayo kutaondoa changamoto inayowapata wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo.
Sini. Kwa kweli ni jambo la kushukuru sana. Na tunapata kusema kwamba kwa nchi nyingi za Afrika jambo hili ambalo analifanya Dr. Mwinyi kwa kweli sidhani, lakini bado sijapata kusikia.
Kwamba kuna nchi inatekeleza jambo hili. Ndugu wananchi, bahati nzuri hapa tulipo ukilenga macho tu unaona mradi mkubwa pale wa maji ambao umo kwenye jimbo letu. Licha ya kwamba haiendi kufaidika jimbo zima, lakini kuna baadhi ya shehia zinakwenda kufaidika kupitia mradi ule. Mabilioni ya fedha pale yamewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaondolewa wananchi changamoto ya maji. Ndugu wananchi, nimesema niyaseme hayo machache ili kukumbushia kuona kwamba na sisi wananchi wa jimbo la Wingwi, basi kwa nafasi yetu na sisi ipo haja ya kumpongeza kiongozi wetu huyu. Baada ya hayo, ndugu wananchi, na mimi nichukue fursa hii vile vile kuwapongezeni sana wananchi wenzangu wa kijiji cha Kanambe Kilindini, shehia ya Mapofu. Kwanza kwa mshikamano wenu, lakini vile vile kwa jitihada zenu za kuendelea kujitoa kuhakikisha mnaiunga mkono serikali yenu, kwa sababu hichi mlichokifanya ndiko kuunga mkono serikali. Mheshimiwa diwani na waheshimiwa waliotangulia wamesema hapa kwamba mlikaa kwa pamoja mkaona kutokana na dhiki ambao wanaipata vijana wetu, basi ipo haja na sisi kama kijiji cha Kanambe kulianzisha jambo hili. Kwa kweli niwapongezeni sana sana wananchi wa shehia ya Mapofu katika kijiji cha Kilindini na Kanambe. Kwa kweli ni uthubutu mkubwa sana. Ndugu afisa elimu ambaye ni mgeni wetu rasmi, kama alivyoeleza mtangulizi mwenyekiti wa kamati ya maendeleo pamoja na Mheshimiwa Sheha, ukiangalia masafa ambayo yapo watoto kwa sasa wanafuata elimu kwa ulimwengu wetu wa sasa ni masafa ya mbali. Lakini vile vile kama tunafahamu kwamba sehemu ambayo shule ipo kwa sasa imekatizwa na barabara kubwa, barabara ambayo muda wote magari yamekuwa yanapita, jambo ambalo linapelekea hasara au hatari kwa usalama wa watoto wetu. Mzazi anapotoka mtoto wake kwenda shule, nafsi yake inakuwa haina amani mpaka anapomwona anarudi, kwa sababu magari kama tunavyoyaona, madereva wetu kama tunavyofahamu, mabodaboda, mwendo unakuwa ni wa kasi sana. Sasa wazazi kwa kuona hilo wameona kwamba alianzisha hili jambo. Na mimi kama mbunge wa jimbo hili kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani wetu, wamekuwa wako mstari wa mbele katika kuhakikisha tunaendelea kuwasaidia wananchi katika harakati mbalimbali za maendeleo. Mimi peke yangu pengine nisingeweza kuupitisha hili jambo, lakini waheshimiwa madiwani pamoja na wajumbe wengine tulishirikiana kwa pamoja kwa kutambua umuhimu wa hili jambo. Kama tunavyofahamu kwamba urithi pekee wa mtoto basi ni kumpatia elimu, na tunapozungumzia elimu ni pamoja na hizi elimu za awali pamoja na msingi. Sasa tumekuwa tukishirikiana pamoja, lakini vile vile Mheshimiwa Sheha muda wote amekuwa akitukumbushia vipi lile jambo letu, lakini hatukusita, hatimaye tumeweza kuunganisha nguvu yetu kwa pamoja na kuweza kuidhinisha fedha ili kwa ajili ya kujaunga mkono jitihada zenu wananchi. Lakini vile vile ndugu wananchi, naomba nikumbushie.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wamesema licha ya kuanzisha ujenzi wa skuli hiyo, pia wameiomba serikali na wadau wa elimu kuwaunga mkono ili ujenzi huo ukamilike kwa wakati.
Nataka niseme katika Wingwi hii hakuna sehemu ya kielimu ambapo sikuingia katika elimu ama maji. Nikushukuru sana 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 sana. Lakini niwaambie madiwani, halmashauri ina mifuko miwili kwa mitatu. Kuna mfuko wa maendeleo ya uwakilishi, ubunge, lakini pia na pesa zetu wenyewe tunazokushanya. Naomba sana na hizo pesa tunazokushanya mshirikiane madiwani ili na sisi tupate fungu hapa. Naomba sana. Na inshallah Mwenyezi Mungu atawapa nguvu. Lakini niwashukuru viongozi wote walioshukuriwa. Ni kweli ni juhudi kubwa wanaifanya. Na lakini pia niwashukuru wananchi wetu kwa pamoja. Jamani, tushirikiane. Na kweli kama alivyosema afisa elimu wilaya, inawezekana siku moja au tukatiwa pomu. Ila halina mwana siasa hilo, halina siasa hilo jengo. Halina siasa. Sisi tufahamiane, wanaosoma ni watoto wetu wote ndio wanaosoma. Sasa tunaona kwamba watoto wetu jinsi wanavyokata barabara ile, kama alivyosema afisa elimu, kila mmoja kama hajarudi nyumbani, wallahi roho hanayo. Hanayo roho, watoto wadogo. Lakini wakipita huku pia vile vile roho hatunayo.
Hunzidi huko, maana hakuna barabara, lakini kuna vituko vya barabara au kuna vituko vikubwa.
Na pia isikomee hapa tu, tutaomba tena na tena kwenye huo mfuko Mheshimiwa atupokee kwa mikono miwili kama alivyotupokea mara ya mwanzo, kwa sababu jengo bado hili. Na katika maelezo ya msemaji aliyepita, tunahitaji kufanya maandalizi pamoja na msingi. Kwa bado tunahitaji kazi kubwa ya kufanya. Lakini pia niwapongeze wananchi kwa mashirikiano makubwa. Tulikuwa na mashirikiano ya kweli ya dhati. Ilifika hatua mpaka mie naona haya nikiwaona wale wananchi, vipi mheshimiwa bado? Naambia bado. Na mie kule natia nguvu halmashauri. Jamani, mwaniaibisha, mwanivua nguo. Sina uso mbele ya wananchi wangu wa Kilindini. Lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu basi lile jambo limekuwa. Mpaka sasa hivi ninavyoambia kuna prosesi bado hazijamaliza, lakini sisi vifaa tushapokea na tushatumia. Kwa hiyo si hatua ndogo hiyo.